Siku ya Jumatano tarehe 27 ndipo patakapofanyika uchaguzi wa viongozi mbalimbali wa serikali za mitaa. Ombi langu kwenu ninyi wote, ombi letu viongozi wa dini. Juma lililopita tulikaa Dar es Salaam, viongozi wa dini zote. Juma hili tumekutana pale Moshi, viongozi wa kanda hii ya kaskazini wa dini mbalimbali, tukatafakari sana kuhusu uchaguzi unaoendelea au uchaguzi ambao unaenda kufanyika siku ya Jumatano. Ninawasihi sana kila mmoja wetu, kwa wale ambao mmejiandikisha, msiache kujitokeza kwenda kuchagua viongozi wenu. Nenda kapige kura, chagua kiongozi unayempenda, unayemtaka, mtu ambaye mnajua atatufaa katika kuleta maendeleo ya kijiji chetu. Mtu mwaminifu, mtu mwadilifu, mtu mcha Mungu. Msijali ni wa dhehebu gani, msijali ni wa dini gani, lakini awe ni mtu mwadilifu, mtu mwadilifu mwenye mfano wa kuigwa katika jamii. Usishawishiwe tu na mtu yeyote kwamba mchague huyu, mchague yule. Wewe mwenyewe pima, unamfahamu. Chagua yule ambaye unaona atafaa kuwa kiongozi. Usiangalie ni wa chama gani. La pili, tafadhali tunaomba sana kwamba zoezi hili linaloendelea la kampeni kwa hizi siku mbili zilizobaki lifanyike kwa amani, na wewe usikubali kwa namna yoyote kuchochewa na mtu yeyote kwamba ukafanye fujo. Tutunze amani, kwa sababu kuna maisha baada ya amani, na sisi si ndio majirani? Tunakaa hapa kama majirani. Kwa nini tuingie kwenye kwenda kufanya fujo au kumtendea mgombea wa chama fulani au mwingine ambaye anagombania nafasi fulani kumfanyia ubaya, au kute watu wanao shabikia chama fulani au vyama fulani wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Hatuna sababu ya kuingia kwenye mapigano na fujo na kuharibu amani. Naomba mtunze amani. Na la mwisho tunalotoa, na hapa kipekee sana kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika kwenye kusimamia uchaguzi huu, ujumbe wetu, simamieni uchaguzi huu kwa haki. Kwa haki. Simamieni kwa uaminifu, bila kumwonea yoyote, bila kumdhulumu yoyote. Usimdhulumu mtu ambaye amemchagua kiongozi wake kwa kumwibia au kwa kubadilisha kura yake. Na usimdhulumu yule ambaye amechaguliwa, watu wameonyesha imani kwake kwa kumwondoa au kwa kuondoa zile kura zake au kupunguza idadi ya kura zake. Tunaomba sana sana wale wote wenye dhamana hiyo kusimamia uchaguzi huu, tendeni haki, muwe na hofu ya Mungu, kwa sababu katika jambo kama hili Unaweza ukahongwa, unaweza ukashawishiwa kwamba usitende haki, umdhulumu fulani. Usifanye hivyo. Yuko Mungu anayeona. Ninawatakia uchaguzi wenye amani, na Mungu akatujalie kweli kutupatia viongozi wema, viongozi waadilifu ambao watatupeleka mbele. Nawatakia uchaguzi wenye amani. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.